Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teknolojia, masuala ya application, masuala ya YouTube, masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, katika upande wa kuedit nataka nikupitishe katika kufahamu jinsi gani unaweza uka expand picha ambayo iko kawaida, lakini unaweza ukaongezea sehemu kwa kutumia njia ya AI. Application hii utaitumia ukiwa offline pasipo na kuwa na kuwasha data. Utaweza uka edit hiyo picha yako kwa ku expand kwa kutumia AI bila kuweka data. Application hii inaitwa Snapseed. Nadhani nilishakuelekezaga njia mojawapo katika application hii. Sasa leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza uka expand picha kwa kutumia application hii. Baada ya kuingia hapo, bonyeza sehemu hiyo hapo ya jumlisha hapo ili kuipakia picha yako. Tuweke picha hii hapa hii. Hii picha hapa ndipo ilipoishia na ndivyo ilivyopigwa hivyo. Sasa ukitaka ku expand, kuongeza upana pembeni kwa kutumia AI, unabonyeza sehemu hapo ya tools, kisha unakuja sehemu ambayo imeandikwa expand hapa, bonyeza, kisha utaanza kuruhusiwa sasa ku expand. Unaweza ukaongeza sasa kwa kulia kwako hapo, una expand picha sasa. Kama unaweza kuona inajitengeneza, panzia linazidi kuongezeka. Na ukija kwa upande wa huku kushoto, una uwezo wa kuexpand na ukaona sehemu inazidi kujiongeza kama unaweza kuona inakuwa imetengeneza umbo tofauti na umbo lake la mwanzo. Unaweza kama unataka panzia lionekane vizuri, unaweza ukaweka size ambayo wewe unahisi unaitaka ambayo itakufiti. Yes, kama unavyoweza kuona nime expand mpaka hapo. Ku expand zaidi inaweza kutengeneza umbo lingine tofauti. Hii ni picha mojawapo. Unaweza ukatumia picha nyingine vile vile. Kwa mfano tujaribu picha nyingine. Unaweza kujaribu picha nyingine. Tujaribu hizi za girls. Kama unavyoweza kuona hii picha ndio mwisho wake ni hapo. Ukitaka ku expand unakuja hapo kwenye tools, unakuja sehemu hii hapa ya expand, unabonyeza na kisha una uwezo wa ku expand sasa kwa kuitanua mpaka mwisho kabisa huko. Unaweza kuona ime expand, imeonyesha hadi pembeni, na huko na huko unaweza ka expand mpaka mwisho na ikajitengeneza kwa mtindo huo wa AI na ikaendelea kuongeza upana wa hiyo picha. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo unaweza ikakusaidia wewe kutanua picha yako endapo unahisi unataka picha yako ionekane katika hali ya upana na bila kutumia internet ya aina yoyote ile. Hapa nipo offline. Katika application hii pia kuna tools nyingine ambayo naweza nikakuonyesha, inaweza ikakusaidia kama unataka picha yako iwe na muonekano mzuri. Kuna tools hii hapa. Ukibonyeza hiyo picha, hii tools una uwezo wa picha yako kuigeuza kama unavyoweza kuona hivi. Unaweza kuigeuza hii picha ikageuka kama mtindo huu hapo unaweza kuona. Ukaweka kwa mtindo huu, au unaweza ukaigeuza hii picha yako ikalala kwa mtindo kama huu hapa. Kama unaweza kuona, na unaweza ukapeleka kwa juu ikaonekana kwa mtindo kama huu. Unaweza ukaigeuza kwa chini kwa mtindo kama huu. Mtindo wote ambao unataka wewe kusave kwa aina hiyo hapo unaweza ukaifanya. Wakati huo tayari umesha expand picha yako vizuri kabisa. Na jinsi ya kuexport na kusave, unabonyeza sehemu hapa ya export, kisha unabonyeza sehemu hapa ya save, na picha yako automatically itakuwa inaonekana kule katika faili za simu yako. Ukiingia katika faili, utaingia katika Snapseed na kisha ile picha utaiona hii hapa ambayo tumeedit pale na tumeexpand upana. Tukutane hapa baadaye ili kuendelea kujifunza zaidi kutoka hapa. Sina la ziada kwa sasa hivi. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White. Ukipenda usiache kusubscribe ili uendelee kuelimika zaidi. See you.